Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Queen Darleen pamoja na Diva the Boss.
Yep.
Queen Darleen bwana, naona anazidi kutengeneza mahanjumati ya kumshika mume wake,
Yuko busy. Eh?
na Diva the Boss mwenyewe hajaolewa, lakini mpaka ameamua kuandika bonge la ujumbe
Anatamani. Unajua jana ilikuwa ni siku ya wanakumbuka Isiaka alikuwa anakumbuka siku ambayo alifunga ndoa na mke wake Sabla.
mkubwa.
Kwa hiyo sasa inabidi naye mwanamke huyu ambaye ni Queen Darleen a play part yake, yani kwamba afanye juu chini kumfurahisha mume wake zaidi ile ya mambo yaliyopita yale, kwa si mara nini tumetoka mbali, kwa sababu nilikuta hiyo siku labda ya jana angetumia kwanza kutafakari aisee, hicho kipindi siku kama ya leo mke wangu tukwaga hivi na hivi, kama ilivyoandikwa ule ujumbe na Sabla kwamba alianzia chini sana, walikuwa wana kitu mpaka tutakuwa na wacheka Anampotezea kwa inabidi amtengenezee kitu mume wake.
Azidi kusahau hayo yote ambayo Kwa Queen Darleen anafanya kupoteza.
Hiyo fikra ya kwanza kuwazawaza mara Sabla sikafanyeje fanyeje, piga chini, hii ni zamu yangu. Ni hatari kwa wanawake wawili, ni raha sana,
Lakini ni raha, lakini ni hatari kwao.
pia ni karaha. Hata mwenyewe ile vurugu zile.
Nasikia unaweza ukauliwa wewe mwanaume, tukuse wote.
Ya. Acha kwa sababu asili inaonekana unampenda sana mke wako huyu mkubwa au mdogo, mimi acha sasa nifanye hiki na hiki tukose wote. Kwa hiyo sometimes nakwambia wake wawili ni changamoto sana.
Mpaka ni hatari hiyo.
Lakini wengine ambao nawawezea kina Dr. Mwaka anakuambia nataka niongeze mke wa nne, asivi na watatu, nataka niongeze wa nne nifunge kabisa. Kwa kama ingekuwa nusu tatu sita, yule jamaa angewata wanawake sita. Ni bado anakuambia yupo kwenye matazamio ya mke wa nne. Kwa ameshampata yeye, yuko anamwangalia kwanza, je, utaendana na hawa watatu waliopo? Ni hatari. Pamoto anamwangalia kwamba yupo, yani kwambia ila bado haja confirmed kwamba yupo kwenye matazamio.
Kwamba yuko kwenye matazamio. Kwanza hivi ana mchepuko.
Kwa kama ataendana na wale wengine wale watatu wale kwamba kweli
Kwa wanawake watatu, lakini bado ana mchepuko mwingine.
ya mmoja yule ambaye yupo, unakuta ni wawili anawatazamia kwamba hivi nyie mmoja wapo hapa naye atakayefaa. Kwa hiyo ukishangaa mwenye sifa huyu, basi wewe twende ndani. Hatari sana.
E bwana, chakula ambacho unakiona kiko hapo Queen Darleen anamwandalia mumewe. Hii ni wali huu.
Si wali sina ndizi. Sasa mbona wali mwingi mwingi sana?
Wali ndizi nyama, wali ndizi nyama.
Mbona mwingi sana?
Asi ndio maana anasema kwamba nimekutengenezea midoli hapa.
Au ni makatuni?
Nimekutengenezea katuni mume wangu.
Okay.
Hivi unajua hapa nimekutengenezea katuni mume wangu. Eh.
Okay.
Sasa hapa Diva the Boss akaja akasema kwamba Queen Darleen umezidi aisee. Hapo mke mkubwa unamrusha roho sio? Katuni hiyo kwio. Jamani tujifunze mahaba. Laugh out loudly. Anasema nimecheka kimya kimya. Wakubwa wanafaidi jamani.
Ba. Kwenda na nini Diva sasa ameshaamua. Anafuatilia sana vijana.
Anacheka kimya kimya, wakubwa wanafaidi jamani.
Kwa kubwa na faidi sana. Mapenzi ndugu yangu, sasa unajua asili hapo Isiaka yani nasema nikija kwa Queen Darleen burudani. Unajua kama usipokuwa na ugomvi ugomvi ni raha sana kiukweli, wake wawili ni raha, lakini sikushauri ufanye hivyo ndugu yangu.
Uko fine?
Mkoa wake wawili, baki njia kuu, baki na mke wako. Alafu sisi wewe si Mkristo wewe. Wakristo sasa kama wanaruhusiwa kwa wanawake wawili. Lakini Wakristo ndio nasikia watu wanalalamika kwamba eti Wakristo mwanamke mmoja lakini anakutana na mchepuko. Ndio wanaongoza kwa michepuko, wanasema hapana, sio hatuna mchepuko bana.
Michepuko mingi.
Tuko pale pale na wake zetu mmoja.
Sasa hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Diva leo kaamka na kisilani, hataki shobo. Anasema ukileta giza anakushuti.
Ndo kaanzia na Angela kwanza.
Kaanzia na Angela.
Kwa hiyo maana yake Angela amekutana nacho cha uso na ujumbe umeshamfikia. Haya, sisi hatuna neno.
Huyu mwingine anasema kwamba acha shobo na Wasafi Diva.
Awapumzishe.
Inaanza shobo na Wasafi.
Nasikia, sikiza, si unajua anawakubali sana. Anakuwa anasema kwamba Wasafi wanajua kujibrandi, wanajua ni nini kila kitu, yani wao wako vizuri. Kwa hiyo ndio maana anawasifiaga sana.
Huyu hapa anasema kwamba Isiaka anakula hovyo sasa. Hayo mafungu ya wali kama kinyesi ya nini? Jamani.
Tena mimi nilikuwa nauliza mbona wali mwingi sana?
Mafungu mafungu.
Hata kama ni katuni, kwani singeka vifungu vidogo vidogo, yani ikatengeneza katuni. Lakini ule wali mwingi sana, ni kama watu 10 hivi. Sasa kama anakula Isiaka basi ni hatari.
Huyu anasema kwamba yani kwenye presentation 0% too much wanga.
Hakuna green, chakula hakipendezi hata kidogo. Maana yake walikuwa wanatakiwa waweke kidogo green.
Watu wa hoteli management. Watu wa hoteli management hawa waanza kwenye presentation, maana yake sasa hapo ni sio ana present nini? Yeye anampa mume wake kula vyovyote, kwa meti full wanga, mawali, mandizi, yote ni wanga. Kwa nini watu ndizi nini kwa?
Ndizi ni wanga. Ndizi matunda.
Kwa hiyo ina madini gani?
Alafu sinasikiaga kwamba ndizi sio tunda. Sasa sijui ndizi yake ni nini.
Nini sasa au ni mboga?
Maana wewe hujawahi kusikia hicho kitu?
Mara na nishasikia kwa sababu sio tunda, kwa sababu mara wanapika zinakuwa tena ni chakula kama chakula kabisa, tena zinakuwa kama vile matunda, zinaletwa kama matunda.
Kwamba ndizi sio tunda.
Sasa ni nini?
Lakini ndizi sio tunda. Sasa ndizi sijui ni nini.
Sio tunda. Ni mboga au ni wali. Ndizi ni chochote. Hatujui ndizi ni so kwa sababu kuna wengine nasikia kama wana si Bukoba sio wanazikondaga zinakuwa kama ugali wanakula, yani kama ugali tena wanaziponda ponda.
Au ndizi ni ugali. Wanaziponda ponda hivi.
Kwa inakuwa vile ugali, sijui si zinafanyeje. Unajua wenyewe kule wataalamu wapishi mapishi tofauti tofauti ya ndizi.
Kwamba wanaziponda ponda zinakuwa kama ugali, wanakula na mboga.
Wanakula na mboga. Si ndio hivyo, yani zinakuwa ngumu hivi ni ndizi lakini
Wakati watu wengine wanasema tena ndizi ni mboga kwa sababu ndizi unaweza ukaleta ukakatia katia kwenye wali ukala.
ukala. Alafu ngine tena ndizi anachemsha hivyo hivyo anakula mchemsho wa ndizi. Sasa hapo ndo utachanganya ndizi ni nini? Ndizi ni mboga yoyote. Ndizi ni matunda.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba halafu mawali mengi jamani, utasema yupo kwenye mashindano.
Oh, well, anakomoa. Anamkomoa. Sasa ndio kutoja apigwe dongo na mke mwenzie. Sasa akamwambia na wale wote nampa mume wangu. Nataka vimbewa ili nimkose.
Huyu mwingine anasema kwamba kwanza hata havivutii kwa sababu kwamba true hajapangilia vizuri, japokuwa kinaweza kikawa kitamu. Kwanza kwamba hii chakula ilinishinda kula na nini na ulafi wangu.
Nimshinda kula.
Kwa sababu kwamba huko Uingereza kulikuwa na kasuku aliyefahamika kwa jina la Nigel. Mwaka 2010 alitoweka nyumbani kwa mmiliki wake na alidhaniwa amekufa na au ametoroka hadi alipojitokeza ghafla miaka 4 baadaye. Hakuna aliyekuwa kwamba aliyejua alikokwenda, lakini alirudi akiwa anaongea Kihispania na akizungumza juu ya mtu aliyeitwa Larry. Naweza kwamba nawaza hapa manunu wa Wema sijui itakuwaje.
Ndio na mambo.
Huyu mwenyewe anajiita maajabu ya dunia.
Nasi mambo vichekesho.
Okay.
Matukio ya dunia tofauti tofauti ya dunia.
Matukio tofauti tofauti ya dunia.
Okay.
Okay, sio mbaya.
Yuko vizuri.
Sio mbaya.
Kweli.
Okay, kila mmoja ngoja mimi nimfollow. Mimi nimependa matukio ya dunia.
Okay. Utakuwa unajifunza maajabu ya dunia.
Maajabu ya dunia.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba kuku mwenye kwamba kuku wenyewe mabroila wala hata haitushtui. Ingekuwa kuku wa kienyeji afadhali.
Kwa wale ukiwa unakula kuku wa kienyeji unaonekana we mtu makini sana kuliko kama kuku wetu ya wiki moja, kuku ishakuwa jogoo.
Huyu hapa anasema kwamba mafungu ya ugali au nini, badala ama katuni amtengenezee mwanae, anamtengenezea mume wake.
Ndoa ni ngumu, inabidi uipiganie.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.